Jana au katika maandalizi yote yalikuwa yameanza kufanyika, sasa leo inaenda kuwa hatima ya shughuli hii muhimu. Na kwa mantiki hiyo, mwenye shughuli hii kuweza kuisemea na kuitangaza ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ileje ambaye yuko mbele yenu, ili sasa ataenda kufanya kazi ya msingi ya kuweza kutunuku vyeti kwa wale ambao wametupa nguvu ya kuwepo katika ushindi huu. Ileje hoye! Sasa kwa heshima na kwa taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba nimkaribishe msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ileje ili sasa akafanye kazi muhimu ambayo iko mbele yetu. Karibu kiongozi.
Ileje safi! Ileje safi! Kwa mujibu wa kifungu cha 81 AB cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 inanipa nafasi kama msimamizi wa uchaguzi jimbo la Ileje kuweza kutoa hati au cheti cha kuweza kuchaguliwa ama kuwa mheshimiwa mbunge wa jimbo pamoja na waheshimiwa madiwani. Na ndio maana leo hii tupo hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kupeana vyeti vya kuhitimu, kwa maana ya kupata uhalali wa kuwa mbunge ama uhalali wa kuwa mheshimiwa diwani katika kata husika. Tukio letu ni fupi kama ilivyo ada katika kutekeleza taratibu na sheria. Kwa hiyo tutaanza na waheshimiwa madiwani kuwatunuku, alafu tutamaliza na mheshimiwa mbunge. Baada ya kuweza kutoa vyeti kwa waheshimiwa madiwani na kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuweza kuwepo hapa, wataweza kuja kuchukua vyeti hivi kwa siku zijazo. Lakini kwa maana ya shughuli kwa pamoja tumeweza kuitekeleza leo. Lakini nitumie fursa hii kwamba kipekee kabisa, ikiwa siku hii ya tarehe 29, ikiwa jana tuliweza kupiga kura kwa jimbo hili, tuliweza kupiga kura kwa Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa mbunge aliweza kupita bila kupingwa, lakini pia waheshimiwa madiwani katika kata 5 walipita bila kupingwa, kwa maana tulifanya uchaguzi katika kata 13 na matokeo kwa Chama cha Mapinduzi kiliweza kupata waheshimiwa madiwani 18. Kwa hiyo kipekee kabisa sasa nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa mbunge Injinia Godfrey Kasekenya Msongwe kumpa hati ya uheshimiwa ubunge kuanzia dakika hii. Karibu sana mheshimiwa. Hongera sana mheshimiwa.
Wana Ileje ambao mnanisikiliza muda huu, tulikuwa na mchakato wa uchaguzi jimbo la Ileje, lakini pia huu uchaguzi mkuu umefanyika nchi nzima. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wote wa Tume ya Taifa ambao kwa hakika wamefanya kazi nzuri sana, ikiwa ni pamoja na msimamizi na ofisi yake ambayo ilikuwa inasimamia uchaguzi katika jimbo la Ileje. Hongereni sana viongozi wote ambao wamesimamia mchakato huu wa uchaguzi mkuu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya jimbo hadi ngazi ya kata. Hongereni sana. Lazima nikiri kwamba katika uchaguzi huu ambao mimi kama mbunge mteule nilipita bila kupingwa, lakini nimehakikisha Nimeshuhudia na nakiri kwamba mimi binafsi kama mgombea, lakini pia kwa chama changu cha Mapinduzi, tumeona na tunathubutu kwa kusema kwa uwazi kabisa kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni huru na wa haki katika jimbo la Ileje. Na kwa maana hiyo pia niwashukuru wananchi wote wa Ileje kwa imani yao kubwa ambayo wameiweka kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo leo hii tarehe 29 wanapotangaza tume, imeonekana kwamba katika kata zote 18 za wilaya ya Ileje Chama cha Mapinduzi kimepita katika kata zote na kuchukua ushindi wa kishindo, ikiwemo kata ambayo ilikuwa upinzani kwa takribani awamu kama si mbili tatu, awamu tatu, ambayo ni kata ya Chitete, na wamefanya vizuri sana, hongereni sana. Lakini haya yamefanyika katika wilaya ya Ileje si kwa bahati mbaya. La kwanza kabisa, lazima wananchi tukubali kwamba mgombea wetu wa kiti cha urais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni rais ambaye naamini anapendwa sana na wana Ileje. Lakini la pili, kazi ambazo zimefanyika katika awamu ya tano zilikuwa zinajiuza, na hivyo wana Ileje hawakuona sababu yoyote ya kufanya makosa. Lakini pia wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Ileje walikuwa ni wagombea mahiri wanaokubalika, na ndio maana katika kata zote wamepita kwa kishindo kikubwa sana. Muhimu na muhimu sana, ninakishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wamejipanga kiushindi, kimkakati, kwa umoja, kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi hadi ngazi ya mashina. Na hii ndio siri pekee ambayo Chama cha Mapinduzi kimewashawishi na wana Ileje wameshawishika na hatimaye kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi. Muhimu sana, muhimu sana, na hasa kwa sisi madiwani, tunaahidi kutoa ushirikiano wa dhati kwa wananchi wote, na pia tunachohitaji kutoka kwenu ni ushirikiano na mshikamano ili tuijenge Ileje. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba yangu na kwa niaba ya madiwani, tunawashukuru sana na kuwapongeza wana Ileje kwa kufanya maamuzi sahihi, nami nawahakikisheni katika miaka 5 inayokuja hamtajutia. Mmechagua Chama cha Mapinduzi, mmechagua maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.